Amina.
Asilimia kubwa ya vijana wa leo wameingiwa na pepo hili.
Amen. Amina.
Wanatakiwa walikatae kwa nguvu sana.
Amina.
Ili taifa liweze kusonga mbele.
Amina.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Mtu yoyote anayekula chakula pasipo kufanya kazi manake ni mwizi.
Amen. Amina.
Na maandiko yanasema wazi kwamba asiyefanya kazi na asile.
Amen. Amen. Amina.
Ndio maana leo hii tumekuwa na vijana wengi ambao wameharibikiwa kwa sababu ya pepo hili la uvivu.
Amen. Amina.
Leo nataka tulishughulikie ili watu wapate kufanikiwa.
Amen. Amina.
Kuna watu wameacha kazi kwa sababu ya pepo la uvivu wa kuamka asubuhi.
Amen. Amina.
Kuna watu wa kumaliza shule kwa sababu ya pepo la uvivu wa kuamka.
Amen. Amina.
Pepo la uvivu wa kusoma.
Amina.
Pepo la uvivu wa kwenda kazini.
Amina.
Limewakamata watu wengi, ndio maana wanashindwa kupiga hatua.
Ndio. Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Paulo anaandika waraka kwa mwanae wa kiroho aliyekuwa anaitwa Timotheo, ya kwamba ajiepushe na maneno yasiyokuwa na maana.
Amen. Amen. Amina.
Ya watu ambao hawapendi neno la Mungu.
Amen.
Lakini wana maneno mengi.
Amina.
Na watu wa namna hii ni watu wavivu.
Amen. Amina.
Mtu mvivu ana umbea mwingi.
Amen.
Mtu mvivu ana unafiki na uchonganishi.
Amina.
Mtu mvivu hawezi kufanya kazi.
Amina.
Kazi yake ni kuonea wivu wale wanaofanya kazi.
Amina.
Tunakatazwa tujiepushe nao.
Amina.
Tujiadhari nao.
Amen.
Ukitaka kumgundua, ana maneno mengi sana kwenye midomo yake.
Ndio. Amina.
Lakini kwenye kazi ni sifuri.
Amina.
Mtu mvivu hawezi hata kufunga.
Amina.
Mtu mvivu hawezi hata kuombea mtu.
Amina.
Mtu mvivu hawezi kufanya kazi za Mungu.
Amina.
Anatakiwa tujiadhari naye.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina Baba.
Maandiko yanasema maneno yao ni sumu.
Amen.
Mtu mvivu akitamka neno hapa, linaweza likasambaa likaua roho za watu wengi sana.
Ndio. Amen.